Kama ni Mkristo. Wacha tuongee kweli, Biblia iko hapa.
Hata wewe
Wacha nisahihishe huyu Yesu uliongea saa hii, na mimi niweke verse 3.
Alimayo, hebu twende vizuri.
Haya,
Hata yeye haamini kama wewe ni Mkristo.
hakuna shida,
Na yeye hakuna shida.
lakini asicheze na maandiko takatifu.
Na wewe pia usicheze na maandiko tafadhali.
Hiyo hiyo unipatie nione ninacheza.
Sasa mimi sitaki umlimbikizie lawama. Ndio maana sisi Waislamu wote, hakuna Muislamu hata mmoja anayesema Muhammad ni Mungu. Ushamsikia?
Atatoa wapi Muhammad?
Atatoa Waislamu takbir, hawezi kupata.
Muhammad akuwe Mungu na Isa
Subiri sasa. Hakuna Muislamu yeyote duniani anasema Isa ni Mungu.
anasema nini?
Anasema nini? Mpe huyo.
Wacha tunaenda hivyo, alafu nipatie nafasi tafadhali.
Tunaenda hivyo. We nafasi.
Mimi sikai hapa ukicheza michezo haiko hiyo, utafunga kichwa ya hii watu.
Naam. Hatuna hiyo. Aya mpe. Aya mpe.
Nipatie dakika 5 ama 3 niongee na we haribu
Asante sana. Mpe huyo sasa. 61:6 Qur'ani. Anauliza huyu Isa, kama Waislamu hawasemi ni Mungu, yeye ni nani? Sasa ili tusibishane yeye na mimi, wacha tuisikilize kauli yake mwenyewe. Isa ajitangaze yeye ni nani, kisha wewe sasa usibishane na mimi. Wewe utabishana na mwenyewe Isa, yeye ndio atatamka kwamba yeye ni nani. Baada ya kutamka, wewe kubali ama kataa, shauri yako. 61:6 Qur'ani, twende.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Angeuliza Yesu ningeenda kwa Biblia, lakini kasema Isa, narudi kwa Qur'ani.
Naam.
Soma aya.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam. Mpe tuanzie hapo ubishi.
mtu. Mwalimu, wewe jenga hoja yako ni kujibu na maandiko.
Nimekupa maiki Alimayo. Hebu twende vizuri. Nimekupa maiki dakika moja. Mimi najua ni mzee mzuri.
Unanipea kwa nini?
Dakika moja tu nimekupa maiki.
Mimi nakuonesha Yesu Mungu, Yesu Bwana kwa Qurani na kwa Bible. Nipatie nafasi.
Ungetaja Yesu, mimi ningeenda kwa Yesu. Hebu mpe tena arudie.
Hata Isa
Haya, mpe tena arudie. Twende hivyo hivyo. Wewe ni mtu mzima na mimi mtu mzima. Sasa wacha tuyatingishe. Mwenye kilo 200 na mwenye kilo 60, nani yako vizuri kwa? Twende sasa tumsikie. Twende.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Mpe amekunywa maji sasa. Kuna ukumbusho hapo mzee?
Alikuwa amesahau.
Tunakumbushwa sisi.
Oh.
Aliposema nani?
Kitu hujui unakumbushwa.
Kitu hujui unakumbushwa. Sisi hatukuwa tunajua, tunakumbushwa hapo.
Nani anasema hivyo?
Kuna maneno anasema nani?
Nani anakukumbusha hapo?
Mpe sasa aendelee.
Haya, ujue kitu unakumbusha ulikuwa hujui.
Mpe aendelee. Ndio nataka tupime gunia kwamba likiwekwa maji laweza jaa. Hebu twende,
Amechange.
Twende sasa.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Mara ya mwisho mpe tena. Kuna ukumbusho tunakumbushwa hapo.
Kuna hoja hapa.
Hakuna hoja hapo.
Kuna hoja. Jenga hoja, lete ni kujibu na maandiko.
Haya, mpe tena. Mpe mara ya mwisho. Mpe.
Alafu maandiko natoa, usikatae kusoma.
Twende, mpe tena. Endelea kusoma.
Pia sisi tunatoa andiko kama daraja.
Endelea kusoma. Yeye anataka kubishana, sisi tunafundisha. Endelea.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi
Kuna ukumbusho tunakumbushwa. Maneno haya anasema Nabii Isa kwa ulimi wake. Hamwambii Alimayo huyu wala wafuasi wake, anawaambia Mayahudi. Sisi Waislamu hatukuwa tunajua. Mungu anakuja kutukumbusha kupitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna kauli.
sallallahu alayhi wasallam.
Kauli hii aliitoa Nabii Isa. Hawaambii hawa watu kutoka Kiamaiko. Anaongea na Mayahudi.
Ya Maiko Alimayo.
Sasa ikiwa anaongea na Mayahudi, Mayahudi watamsikia, watu kutoka Kiamaiko wabaki kubishana. Endelea.
Enyi wana wa Israeli,
Anaongea na wana wa Israeli, anawaambia nini?
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Anawaambia kwamba yeye Nabii Isa ako na cheo. Cheo chake ni mtume kwa wana wa Israeli. Hayo si maneno yangu, na nukuu maneno yaliyosema na Allah tabaraka wa taala, kukumbushwa maneno aliyosema Nabii Isa akiwaambia Mayahudi kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Endelea.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Yesu anakuja kuyasadikisha aliyokuwa kabla yake ndani ya kitabu cha Taurati.
na kutoa habari njema
Pia ako na habari mzuri anataka kuambia watu. Endelea.
Na kutoa habari njema ya mtume atakayeijia nyuma yangu,
Ehe, atakayewajia nyuma yangu, jina la mtume huyo kwanza ataitwa Ahmad na jina lake la pili Muhammad.
ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya
Maana ya majina mawili yote haya maana yake moja tu,
ni moja. Maana yake ni mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri
na Muhammad ni mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri,
na vitendo vyake vizuri
na yeye anafanya vitendo vizuri,
na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri kabisa.
na wanaumia hao hapo panawauma, wanatamani ardhi ipasuke waingie ndani, lakini Qur'ani ishasema wakiumia waumie. Kwa hiyo Isa ako na cheo chake, Mungu kashamaliza kazi kwamba yeye ni nabii kwa wana wa Israeli. Hawa jamaa zetu wanasema hapana, we Mungu hujui kupanga kazi, wacha sisi tumesoma, tuko na degree, tuko na masters, tuko na shahada, wacha tukupangie kazi. Huyu Isa sio nabii, ako na cheo cha uungu. Hawa yani wanamzidi maarifa, hata Mungu anaweza kumkosoa. Wakitoa cheo cha Nabii Isa wampandishe daraja ili awe Mungu, lakini hayo yote hayawezi timia kwa sababu moja tu. 42 2:41 kitabu cha Luka, soma andiko
Kitabu cha Luka 2:41
2:41, endelea twende, kisha kila mtu atege sikio. Mwenye imani ya kusema Yesu ni Mungu, tega sikio, sikiliza maandiko haya. Inasemaje?
inasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka
Ndiyo, hapa kuna watu wako na nia ama na maarifa ama na welevu wa kunasibisha Yesu kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo anayezungumziwa hapo ni Yesu. Yesu ako na wazee wake. Kwa hiyo ukiwa unajua na una imani ya kumtangaza Yesu ni Mungu, usisahau hili la kusema eti Mungu wako pia ako na wazee. Endelea.
wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ehe,
Alipopata umri wake miaka 12.
ndiyo, alipopata umri wake Yesu miaka 12. Hasa ikiwa uko na akili yako na inafanya vizuri, umri wa miaka 12. Kwa hiyo ukubali pia kwamba Mungu wako kuna wakati alikuwa na umri wa miaka 12. Yaani wewe unateremsha maji uko na miaka 60. Mungu wako alikuwa na umri wa miaka 12. Hilo pia uogopi? Hata hapo uogopi? Yaani Mungu wewe ulikuwa mkubwa kumliko Mungu wako.
Yeye anasema ongeze pia miaka 2 ya juu yake.
Aongezwe maji, maji ingine nalipa.
2 yake.
Endelea.
Inasema walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Ndio, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu
Walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wakarudi kwao.
wakati wa kurudi kwao. Endelea.
Wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
Ehe, subiri kakaangu, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu. Waislamu na watu ambao wanamuogopa Mungu, kuna wakati Mungu alikuwa mtoto? Nauliza hili swali kwa watu ambao wana fikira zao.
Hakuna.
Kuna wakati Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi na sisi twamwabudu siku zote, kuna wakati alikuwa mtoto?
Hakuna.
Hivi hawa watu hawa wako na matatizo? Yaani Mungu alikuwa mtoto. Endelea ndugu yangu.
Inasema
Ndio,
zamani kidogo, yule mtoto Yesu alibaki nyuma
yule mtoto Yesu alibaki nyuma katika mji wa Yerusalemu.
huko Yerusalemu,
Yaani Mungu hana pa kukaa, sasa aende akae Yerusalemu, hapo ndio kwake. Na huyo Mungu anaabudiwa na hawa, kuna wakati alikuwa mtoto. Endelea.
na wazee wake walikuwa hawana habari.
Na wazee wake walikuwa hawana habari. Mbona mnamtangaza Yesu ni Mungu, hamjawahi kuwatangaza wazee wake? Yaani Mungu ako na wazazi, Mungu ako na wazee wake. Inna lillahi, haingii hata akilini.
Aina ile rajiun.
Hata mtoto wa darasa la pili hilo hawezi kukubaliana nalo, lakini atasimama mchungaji atoe jasho mpaka kwenye makwapa, Yesu ndio Mungu. Hata hili andiko hujalisoma. Endelea.
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa,
Ehe, endelea. Wakaenenda mwendo wa kutwa,
wakawa wakimtafuta katika jamaa zao,
wakawa wanamtafuta. Mungu anatafutwa. Wazee wanaingia nyumba. Jamani, kuna mtoto aliingia humo, ndio hapa hayupo.
ambaye ni Mungu,
Mungu anatafutwa. Hilo alimayo hujawahi liona. Endelea.
na wenzao.
Ehe.
Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu
Walipomkosa Mungu wa jamaa zetu, wazee wakarudi katika mji wa Yerusalemu. Endelea.
huku wakimtafuta.
Huku wakimtafuta. Endelea.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni
Baada ya siku tatu sasa wanamkuta Yesu hekaluni. Endelea.
ameketi katikati ya walimu
Ametulia katikati ya walimu. Endelea.
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Akiwasikiliza na kuwapiga maswali. Endelea.
Nao wote waliomsikia walistajabika
Waliokuwa wanasikiliza maswali na majibu kwanza walistaajabu sana Yesu. Endelea.
fahamu zake na majibu yake.
Endelea.
Na walipomuona walishangaa.
Ehe.
Na mama yake
Na mama yake, subiri. Na nani? Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kama ili andiko mzee huna andika, kalifanyie nyumbani kazi hilo. Na mama yake. Mungu anaweza kuwa na mama?
Waislamu, pelekeni viti kwa walimu tafadhali.
Mungu anaweza kuwa na mama, ndugu zangu?
Tafadhali, tafadhali, pelekeni viti.
Kwani hili andiko, maandiko kama haya wanasoma wapi ndugu zetu hapa? Hebu andika hiyo kitabu cha Luka 2:41. Maliza.
Mwalimu samani, viti hapo.
Kiti eh? Hivyo walimu wakichuchumaa ndugu zangu.
Vijana ndogo amkeni tafadhali, tafadhali tu.
Tena kuna vijana hapa wadogo wadogo. Yaani mwalimu achuchumae.
Hiyo si desturi.
Na hao usiku walali wanafanya research. Mchana wanatulia. Sasa ikiwa unaona sasa.
Almaya hapana, enda.
Eh?
Uji inaletwa bana, unaenda wapi?
Wewe patia huyu mwalimu anipatie. Wacha.
Wewe twende na andiko. Mkutano huu hatupangiwi sheria. Twende. Ehe.
Nasema, na walipomuona walishangaa.
Ndio. Ili andiko limemgusa Alimayo. Kwani maandiko yote nimetoa umemwona akisimama? Nasema tena, yale maandiko yote nimetoa amesimama? Ili limemuingia. Na hili ataenda kulifanyia kazi nyumbani. Mbele ya Waislamu hawezi tamka hivyo kwamba hili limemuingia kweli kweli. Akaona katika yote hili nitasimama niondoke. Kweli Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hawezi kuwa na mama. Na kweli hakuna Mungu wakati alikuwa mtoto. Mtawaambiaje Waislamu leo? Ile njia alitoka nayo ikabidi atoke moja kwa moja huyo aondoke. Mungu hawezi kuwa na mama. Endelea.
Na walipomuona walishangaa.
Ehe.
Na mama yake akamwambia,
Na mama yake akamwambia, mwanangu, ehe,
mwanangu, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
mbona umetutenda hivi? Endelea.
Tazama, baba yako na mimi,
Tazama, tazama baba yako na mimi mama yako, wazazi wake.
yani wazazi wake, tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Ndio mwingine huyo.
Ile idea anakuja na mwingine
Huyo kaacha bagi. Mvumilivu huyo, mvumilivu kweli kweli. Endelea.
nasema, tukikutafuta kwa huzuni.
Ndio. Ehe.
Akawaambia, kwa nini mnanitafuta?
Nini? Mbona mnanitafuta?
Hamjui ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Na imetosha. Kwa andiko hili limemnyanyua mchungaji. Ameona hapa, wacha tu nisimame niondoke. Kuna vitu ndugu zangu, inafikia hatua hata akili ya kibinadamu inafika mwisho. Waweza bishana, lakini kuna mahali unasema ndiyo na kufuru, lakini kufuru ikipita hapa, hii imepita kiasi. Ndio unaona mmoja mmoja hao wanaondoka. Hebu Waislamu mkono juu, mkono juu, andiko moja tu, na nilikuwa nikiwangoja na hilo. Mkono juu, Waislamu nyosha mkono. Waislamu, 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 tuko wengi. Waislamu, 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 tuko wengi sana. Ili andiko. Hebu kaka nikusalimie mwenye bagi. Kuja salimie kaka. Naona hata uko kazi. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Unaitwa nani kaka? Nani?
Amani.
Kimani, asante sana. Kimani, kwanza karibu sana katika mkutano wetu.
Asante.
Muislamu
Mimi ni Kristo.
Kristo, na nimeona ni mtu wa heshima Kimani. Yaani vile unakaa ungepata kanzu wewe na kofia.
Ingekuwa poa sana. Hebu kwanza Kimani, dakika moja tumsalimie kaka mwenye viatu vya dukani. Ehe, kaa hapo Kimani. Kuna watu unamuona tu mtu. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu.
Wapi maji ya Kimani?
Maji ya Kimani yapatikane.
Ama unataka uji?
Hata yale yangu apatiwe Kimani.
Ama uji?
Ehe, wazee, kuna watu wana heshima zao. Kuja kakaangu. Kuna watu mimi nawaheshimu. Kuja nisalimie kidogo. Ah, utakimbia na hii maiki. Unaona vile kumetulia sasa hivi. Ukichanganya miguu tutapata tabu. Hebu kuja tusalimie. Unaona bana. Hebu Waislamu mkono juu. Yaani kwanza mtu anaangalia njia alafu achukue maiki. We. Hey, achanganye miguu. Waislamu mkono juu. Tuko wengi. Hebu teremsheni. Wakristo mkono juu ikiwa ni Mkristo mzuri Kimani peke yake. Na kuna kakaangu hapa. Ah, huyu tena ndio mzuri. Hebu njoo kaka. Huyu ni mtu na heshima zake bana. Ukiona mtu na mshipi wewe Shesaka ni mtu au sitoe kofia kakaangu. Vaa tu kofia yako. Vaa kofia. Hiyo bana ni kofia yako nzuri tu. Hebu angalieni watu na heshima zao jamani. Kaka, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pia wewe
Umeona ni mtu heshima ama umeokoka kabisa?
tena sana.
Si unaona bana, kuna watu yani ukimuona tu matendo, jamani matendo. Usitoe kofia. Matendo tu vile anatembea. Akitembea tu na viatu vyake unajua huyu tayari kafanyeje? Sio hizi zangu viatu za tatu mbao. Watu wanavaa viatu vyao. Hebu niachie na mimi naona nipumzike kidogo. Watu wananikimbia sana. Waliokoka tu ndio wananikubali. Wacha nimpe Anuari. Huyu huwa hamkimbii.
Namwambia tuko na zawadi ya Anwar hapa leo.
Haya. Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na kumtakia rehma na amani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu wapatie ni wasalamie ndugu zangu katika binadamu. Naanza na huyo wa mwisho. Namsalamia tu kwanza. Rafiki yangu, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani? Hebu jiintroduce.
Peter.
Peter.
Ndio.
Kanisa yako?
Kanisa yangu mimi mwenyewe kanisa. Ndio.
Mzee wangu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Imani.
Kanisa yako ni gani?
Mwanglikana.
Oh, Anglican. The Anglican. Waanglikana ni watu wangwana sana. Haya, mpatie huyo rafiki yangu mwingine. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri tena sana.
Unaitwa nani?
Paul Maina.
Nasikia umeokoka.
Sana.
Yesu ni Bwana eh?
Yesu ni Bwana.
Bwana kabisa.
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Na bibi ni nani sasa?
Kusema Bwana is the Lord.
Oh, Yesu ni Lord.
Yeye ndiye mwamuzi wa maisha yangu yote.
Yeye ndo muamuzi wa maisha yako.
Nikikula, nikilala, kuongea, matendo yangu, everything is the Lord.
Ah. Sasa yeye ndo muamuzi wa maisha yako.
Of course, yeah.
Na ndo mlimuua msalabani.
Lazima angeenda ndiye alipe ile dhambi yote tulikuwa tumetenda.
Wakati Yesu amekufa, yuko kaburini, nani alikuwa muamuzi wa maisha yako?
Yesu
Ah, narudia tena.
ni Mungu. Mungu alikuwa on the throne.
Alikuwa wapi?
Mungu alikuwa kwa kiti ya enzi.
Yesu ni Mungu? Yesu si Mungu.
Is the son of God.
Oh, sasa amekuwaje muamuzi wa maisha yako wakati Mungu ndo muamuzi wa maisha ya mtu?
Iko hivi,
Ama ulichukua kidogo Mungu alidelegate kazi eh?
Isaia, Nabii Isaia, ndio ujue Yesu ni nani.
Asijaulize sahi, anasema hivi, ngoja, si kuna Mungu na kuna Yesu.
Yeah, exactly.
Yesu si Mungu.
Yes, si Mungu.
Ah, basi sema hivi, kuanzia leo sema maisha yangu na uhai wangu na kuishi kwangu ni kwa Mwenyezi Mungu.
Kuna Mungu Baba. Of course, kabisa.
Usiseme Yesu.
Maana anasema tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Ngoja kidogo, ngoja. Sawa, lakini unayemuomba ni Mungu kupitia nani?
Of course.
Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sawa, basi usiombe Yesu, omba Mungu kupitia Yesu. Yesu si Mungu wala hawezi kuwa Mungu, si ni kweli? Haya, Mr.
Yeye ndiye njia ya ukweli.
Maina, kanisa yako ni gani?
Nashiriki kanisa ya Christian Faith kule Mombasa.
Christian Faith. Ya nani huyu?
Huyu pastor yupo huyo?
Pastor Kiema.
Eh?
Pastor Thomas.
Thomas, ehe. Haya, mpatie dada na yeye. Ah, dada habari yako? Haya. Mpe asimame tu, hana shida. Dada habari yako? Unaitwa nani?
I'm called Kenyam Regina.
Kenya?
Kenyam.
Kenya Regina.
Yes.
Okay. You are saved, eh?
I'm saved. I've come here for a mission of God. And the mission of God is not disorder. So I have to meet the congregation because God's work is in order.
Okay, which church are you coming from?
Me, I'm from Presbyterian Church. My father was a man of God where I'm seated on his chair today.
Presbyterian Church. He was a man of God. Okay.
So God is using me in this country where I'm
So you are a servant of God.
a servant of God, used worldwide. Huh? I speak live events, so I've come here for a mission so that we should sit and we talk before.
Do you believe in Jesus?
I believe in Jesus through God because everything is Abba Father.
Through God. So, is Jesus God?
Jesus is not God because he has a father.
He has a father.
So I want not,
Okay, so Jesus is not God. He has a father. He was sent by God.
he was sent by God.
And he is not God.
He is not God.
You and Jesus, you have a common God by the name?
The common God I know I have, the God I know I have is the one who is standing ahead of us, me and the Jesus, which is God.
Yes. Okay, that's good. You are very correct. Very correct.
So, but I'm happy.
A very wise lady. So, okay, tell us,
Me, as I'm standing here,
was Jesus sent to you?
Jesus was sent to me and you.
Where is it written that Jesus was sent to you and me?
It was, so that's why I'm telling you, I have not come here today for me. I've not come here without having the order. I have not come here disorder.
Do you have the Spirit? Do you have the Spirit?
The Spirit is there, so and the Spirit will be in order when I will meet with you people and we speak why I am here. So the Spirit will come.
Okay, kindly introduce yourself.
For now, I'm introducing myself because I'm speaking worldwide, live worldwide, approved by the God who is owning the world. So I'm meeting Muslim because I've been meeting Muslim on my way where I'm speaking live events every day. So I want to share with you people, and when I will have a meeting, then I will have the Spirit of God to share with you now. For now, I have come and I'm seeing how the atmosphere is going so that I will gather the Spirit of the God who is using me in this country to start speaking here tomorrow.
Okay, a minute, eh?
Yes.
Have you heard about somebody by the name Muhammad, a messenger from God?
You are still coming back.
I'm coming back to you, eh?
And you don't have to come back because
Okay. Okay. Have you heard about Muhammad?
I have heard, I'm telling you,
Have you heard about Muhammad?
I have heard about him.
Who is he?
He is not also a disorder man. And he is not disordered.
Who is he? He is not disordered, I know.
He is not.
He was very disciplined, a very upright, morally upright, physically upright.
So I want to tell you, everything about Muhammad is not disorder.
Tell me, okay, a minute. Okay.
Everything about God is not disorder. So when I come in your midst, yeah, thank you so much.
Okay, just sit down, just sit down, sit down. Sit down, I'm coming to you. Just sit down, just sit down, yes.
Thank you.
Hey. Haki ya Mungu. Wazimu wa Sufi or Christian. Ah. Okay, madam, you said what's your name? Can you repeat?
I'm Kenya Regina.
Kenya Murajina.
Yes.
Madam Murajina, I hope you know God very well.
Yes. I know God.
Do you believe in Trinity?
I believe in Trinity.
Can you explain what Trinity is?
Holy Trinity is something formed that God formed the earth with Holy Trinity as we believe.
What is Trinity? Kindly tell me.
Trinity is God the Father, Son, and the Holy Spirit.
God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Yes.
How many are they?
There are three.
Is God three or one?
God is one.
So Trinity is wrong.
So I'm telling you that if it is,
No, no, no. Let's come together to this. Madam Regina, Murajina, Murajina.
I told you that it is not disorder.
You say,
So my coming,
Trinity, Madam Regina, when I speak, you just listen. Eh? You told us that Trinity states three gods.
my brother, see, before I come here, I want to get in touch with you people here.
Just listen one verse.
I'm not coming here for disorder. This is my first day I've come here. So you don't even know why I'm here. So you cannot be asking me this, this.
Okay.
No.
Why are you here?
I'm here because I want to meet you people so that we can agree for something.
See, we already met.
No, we have not met in spirit because I'm sitting here.
No, what is it?
You have not known why I have come.
So you have a spirit.
I have something to speak before we meet in spirit.
Okay, a minute, eh?
So this is,
Okay, you are very disorderly by saying that God is three. God is not three.
I'm not saying that it is three, three. God is one.
God is one. That means Trinity is wrong by saying God is three.
Yes, God is. If it is wrong, we are going to speak it on this table. This is a school.
Yes, this is a school.
I have come for this school.
It's called Eastleigh University.
So I have come for the school, and you give me the chance for us to meet. You know why I'm here? Then we come for the school.
Okay, just sit down, I'll teach you. Just sit down, I'll teach you.
No, you cannot be teaching me when you don't know why I'm here and why have I come here.
A minute. Why are you here? How have you come here?
I'm here. I am here for us to agree to know about the Muslim, Christian, and me. So I share before we come in front of the congregation of children of God, and then
Okay, where are you coming from? Where are you coming from?
I'm here in Kenya. I'm a Cameroonian.
You are Cameroonian.
Yes.
Okay, you are a Cameroonian.
I'm a Cameroonian. I've come here for a purpose.
For a purpose.
So, yes,
To tell people that you are from God. Are you a prophetess? Are you a messenger?
I'm a messenger, and you will know why I'm a messenger.
Okay, you are a messenger.
Yes.
A lady who is a messenger.
Yes.
You are also a prophetess.
My brother,
Are you a prophet?
I don't want you ask.
Are you a prophet?
You are coming before the time.
Okay.
You are coming before the time.
Now I'll ask you one question.
No.
Kindly, I'll ask you one question, and in brief, you have to answer me.
Yes.
In brief, eh?
The brief you are.
Okay. I have not yet asked you a question.
No, but the brief is not matching today.
Just sit down, I'll ask you one question.
It is not matching today.
Just sit down.
Not
I'm asking you only one single or simple question. Can you give us an evidence for the Trinity that you believe in? Is the word Trinity mentioned in your Bible?
that's why I'm still speaking again and again.
You speak, but give us.
I don't know if my English you can understand me.
I'm getting you well.
Yes, but now
Are you getting my English?
I'm getting your English.
You're getting it very right, eh?
Yes, you
Okay, answer the question.
don't come to block someone who come to you by asking me your question.
Okay, answer my question. Answer my question.
Don't ask me your question, but I have mine. I have mine. So
Has your husband taught you how to answer questions? Has your husband?
this is that we are here, the children of God. God is not disorder.
Okay, my question is, Madam Murajina,
God is not disorder. I have come here.
Madam Murajina, give evidence for the term Trinity. Can you substantiate the word Trinity by using the Bible? Do you have any single verse that supports Trinity? Kindly give us the evidence.
When you are talking of the evidence of Trinity, the Holy Trinity, the way the Bible is just like the Holy Trinity is what God used to mold.
Yes. Is it in the Bible?
The Holy Trinity is God the Father, Son, and the Holy Spirit.
Is it written somewhere?
It is not, if it is not written, but it is known.
Oh, so it's not written.
It is known that Jesus. That's why myself, I'm here, I'm telling you, you have questions to ask.
Okay, if it's not written,
You know why I am here. You cannot come and be asked me, no, but I ask, I have mine to start with.
okay. Okay, just listen a minute. The Trinity is wrong. Trinity is wrong.
I'm not here today.
Tawheed is right. A minute. Tawheed is right.
I'm not, I am, no.
Have you heard about Tawheed? Have you heard about Tawheed?
When we come to understand ourselves,
Madam Murajina, kindly listen to me. Have you heard the word Tawheed anywhere? Do you know the meaning of Tawheed?
Tawheed, I'm not hard.
Tawheed means the oneness of God. God is only one in essence. He is one. He is not two, neither three. He is only one and he cannot be two.
But I know God is one.
He is only one and he cannot use Trinity to be one.
He is only one. He cannot be a father to anybody. He cannot be a son of any person. And he cannot be a Holy Spirit.
All glory is being given to God.
Yes, exactly. Now we are on the same page. We are on the same page. God is only one. He cannot be two. He cannot be divided into three segments. He is only one, and that means that is Tawheed. God is only one, according to the Quran and also according to the Bible. God is only one. Jesus is not God, neither a son of God, because God cannot beget nor begotten. He doesn't give birth. He was not born. He is only one. And Jesus cannot be the Son of God because God does not give birth. Is God a woman?
We have God.
Is God a woman?
God is not a woman.
He cannot give birth.
He cannot give birth.
So Jesus is not the Son of God. He is neither a man or a woman. So Jesus is not the Son of God. He was not begotten by God.
You see, when we come to meet like this, I came here, you don't know why I come there, you are just coming to tell me, no, we don't do that.
Okay, just listen.
No, we don't do that.
I give to Maina.
Because I have my own views of life.
I come back to you. Give to this man.
You cannot just come and say, no, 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 no.
Okay, I'm coming back to you.
You cannot be proving so much.
I am Somali chukua mic.
Leave us. I come and have mine.
Okay, give the microphone to this guy. Just listen. Mr. Maina, how are you?
Yes, I'm very good.
I know you are a learned friend, eh?
Let us go to Kiswahili sasa.
Tutoke Morocco, eh? Cameroon, eh? Turudi Kenya. Haya, rafiki yangu Maina, umesema wewe unaamini Mungu ni mmoja, na mimi nakupongeza.
Sana kabisa.
Usiwe kama huyu t-shirt ya red huyu rafiki yangu anasema Yesu ndo Mungu. Wewe unakubali Yesu ni Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu,
Si nani?
si Mungu, yani the Father.
Na mtu akija akisema Yesu ni Mungu, ni muongo ni mkweli?
Ya.
Ya?
Wacha turudi nyuma kidogo.
Tunarudi nasema hivi, ngoja.
Wacha turudi hapo mwanzo Mungu akiumba.
Maina, mimi nasema wewe kwanza ni mtu amesoma na nakupongeza, na kweli shule ulifika, umesoma na ukaelewa kuwa Yesu si Mungu, si ni kweli?
Yeah.
Na unajua kabisa Yesu si Mungu, Mungu yuko.
Lakini najua Yesu ni nani.
Unajua pia Yesu ni nani?
Yesu hata ni zaidi ya nabii.
Sawa, tunajua kabisa ni zaidi ya nabii, tunajua Yesu alitumwa na Mungu, tunajua.
Zaidi. Kabisa, yeah. Yeah.
Kwa hivyo Yesu si Mungu.
He's not the Godfather.
He is not the God, God the Father.
Yeah.
God the Father si alikuwepo kila siku, ndo ameumba mbingu na ardhi, ametuma Ibrahimu, Musa na Yakobo, na akatuma mpaka Yesu.
Alikuwa. Of course, yeah. Yeah.
Kwa hivyo Yesu si Mungu. Mtu akisema Yesu ni Mungu ni muongo, ni mkweli?
Si muongo, ni muongo.
Ni muongo. Haya, subiri kidogo.
Lakini Yesu ndiye njia.
Yesu ni njia.
Bila kujua Yesu, Baba humjui.
Nasema hivi, Yesu ni njia, tena ni njia ya kweli kabisa kabisa. Yeye ndo uzima, yeye ndo kweli, yeye ndio haki.
Kabisa.
Hatuna shida na hiyo,
Na huwezi fika kwa Baba bila kupita kwa Yesu.
bila kupita kwa Yesu.
Of course.
Na ukimkataa Yesu, wewe hawezi fika kwa Mungu kabisa.
Yani you cannot redeem.
Haya kabisa, mpe huyo wa mwisho tumsikie sasa. Ehe, kweli kabisa Yesu alikuwa ni Muislamu. Ukimkataa Yesu, wewe huwezi kuwa Muislamu. You cannot be a Muslim if you deny Jesus. All Muslims believe in Jesus. He was the Christ. He was the Word of God. He was a spirit from God. But he cannot be God. He neither be a son of God. You cannot be a Muslim unless you believe in Jesus. And Jesus was one or among the messengers of God. And Muhammad was the final messenger among those. So ukimkataa Muhammad pia umekataa Yesu. Usifurahi tu kwa sababu tumesifu Yesu. Ukimkataa Muhammad, umemkataa Yesu. If you deny Jesus, that equals to deny Muhammad too. If you deny Muhammad, that equals to denying Jesus. You have to believe in Jesus. You have to also to believe in Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rafiki yangu, habari yako?
Salama.
Si wewe ndo unasema Yesu ni Mungu?
Ndio.
Yule bwana amesema ukisema Yesu ni Mungu, wewe ni nani?
Aha. Muongo.
Kwa hivyo kuanzia leo, kwa ndimi ya yule bwana wewe ni
Kwa ndimi yake.
kwa ndimi yake wewe ni nani?
Hiyo ni ndimi yake.
Haya, mtu akisema Yesu si Mungu kama yule, Ni mkweli ni mwongo?
Akisema Yesu si Mungu, nitasema ni muongo, ajua anachosema labda.
Sawa sasa.
Ndio.
Sawa.
Labda nikupruvie sasa kwamba Yesu
Asulia, wasikaa karibu na hapo, mbadilishane na huyu bwana. Hapa kuna watu wawili, wote wanasoma Biblia ngapi? Moja. Huyu anasema Yesu ukisema ni Mungu wewe ni mwongo. Na huyu anasema ukisema Yesu si Mungu wewe ni mwongo. Biblia ni ngapi?
moja.
Ara, badilishane na huyu. Pita upande huu mzee. Leo kataumana. Wala sisi Waislamu hatuko, sisi ni mediator. Tuko hapa katikati tu, tuna mediate. Rafiki yangu, huyu bwana kwa ndimi yako yeye ni nani?
Naam. Mimi nitasema hivyo manake
Utasema yeye ni nani?
alivyosema.
Yeye ni mwongo, sawa?
Aha.
Haya. Nyote mnasoma Biblia ngapi?
Moja.
Toa evidence Yesu ni Mungu na yeye atoe evidence Yesu si Mungu. Sisi Waislamu tunaangalia tu Biblia hiyo yenu, sisi hatuko, tuko kando kabisa. We are not into your business. Weka Qur'ani kando. Kando kabisa Qur'ani. Karibisha Biblia hapo. Maina, hiyo vita ni kubwa umeanzisha. Umesema Yesu si Mungu, utatoa evidence. Huyu anasema Yesu ni Mungu.
Anwar
Wewe sasa unayo evidence ya kusema Yesu ni Mungu? Mpe huyo, amesema wewe utangulie. Maina, unaweza proof kwamba Yesu si Mungu?
Yes. Ni mtumwa wake.
Ni mtume wa Mungu.
Yeah.
Uko na verse gani?
Yeah. Yohana 6.
Ngapi?
Yohana 6
Inasemaje niambie? Hebu msomee 8:42.
wache mwenyewe ajitolee. Anasema anajua.
Ile andiko Yesu inasema yeye ni mtume wa Mungu.
37.
Ngapi? 6:37. Msomee.
6:36.
Ameshapata andiko 6:37, msomee.
Inasema mwalimu, wote anipao Baba watakuja kwangu,
Ehe. Ehe. Ehe.
wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Haya. Mpe. Mpe Maina. Haya, uliza yeye swali. Kumbe kwa hiyo andiko Yesu anafanya mapenzi yake Mungu aliyefanyaje?
Mungu ndiye alituma Yesu Kristo.
Alituma Yesu. Kwa hivyo kwa kuwa Yesu ametumwa na Mungu ndo hawezi kuwa Mungu.
Hayuko yani level moja na baba yetu.
Haya, mpe huyu. Unasikia rafiki yangu? Huyu ametoa evidence kwamba Yesu ametumwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo hawezi kuwa level moja na nani?
Na Mungu anavyosema yeye.
Anavyosema yeye kwa mujibu wa andiko aliyoitoa.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo andiko ni ya kweli ama ni ya uongo?
Andiko aliyosoma yeye. Amesoma andiko iko sahihi.
Iko sahihi.
Ndio.
Kwa hivyo kwa hiyo andiko unakubaliana na yeye kwamba Yesu ametumwa na nani?
Nakubaliana naye.
Ametumwa na nani Yesu?
Na Mungu.
Kwa hivyo si nani?
Haijaandikwa si Mungu, imeandikwa wapi? Anwar, hapo haijaandikwa si Mungu.
Haya.
So usikuja kunifix kwa vitu ambavyo unafikiria.
Haya, ngoja kidogo.
Nataka
Ngoja kidogo, ngoja.
nipe time nikutolee maandiko.
Nakupa time. Hebu tupe evidence Yesu ni Mungu na wewe.
Sawa sawa.
Haya.
Haya, unataka usome Isaia. Soma Isaia chapter 40 verse 3.
Haya, mpe asome Isaya.
Kuna bwana alisoma hiyo andiko hapa sasa, lakini hakufika mwisho. Soma hiyo.
Haya, soma hiyo. Hawa Wakristo ni mtihani ya kiyama. Allah waongoze. Semeni amin. Ilaha soo hanuuniyo. War ayaga meeshani kan waa gaal, Ciise ilaah ah. Bible-kia daliilsan uu leeyahay. Kana waa gaal kale, Ciise ilaah ma aha. Bible-kan daliilsanahay. Labadoo hal Bible bay aqrinayaan. Midna wuxuu ka soo dhex saartay Ciise inuu ilaah ahayn. Midna wuxuu ka soo dhex saartay Ciise inuu ilaah yahay. Buugga masaxsan yahay. Laba iimaan oo contrar ah.
Contradicting oo xataa isku meel fariisan karin. Waa hal bug kala iimaan ah kala socdo. Haya, msomee tuone, hatuna mata.
Inasema mwalimu, Isaia 43 inasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Msomee inasemaje? Ehe, kabisa. Naam. Ehe, naam.
Amesema onyesheni
Njia kuu Mungu wetu.
kwa Mungu. Sasa huyu anayenyoshewa njia ni nani? Ni Yesu Kristo ambaye ni nani?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ulisema ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Imeandikwa Mungu ama haijaandikwa?
Ulituambia tusiongeze kitu ambaye haijaandikwa.
Leta nisome.
Subiri kidogo. Umesikia jina Yesu hapo?
Si Yesu.
Ah, sijasema si Yesu, wala wewe usiseme ni Yesu, kwa sababu jina Yesu haijafanywaje?
Aha. Haijatajwa. Sawa, twende.
Usiongeze na mimi nisi.
Usiongeze wala usiondoe.
Ukiongeza wewe ukisema ni Yesu na haikusema ni Yesu, na mimi nitaongeza nitasema si nani?
Aha. Aha. Si Yesu, sawa.
Itasaidia kitu?
Haiwezi, sawa. Acha vyema.
Andiko ibaki hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Sawa, rudia.
Sasa subiri kidogo, sirudiwe. Toa aya Yesu ni Mungu. Huyu ametoa aya Yesu ametumwa na Mungu.
Ninakuthibitishia kwamba huyu atakayekuja ambaye njia ina
Atakayekuja haikumtaja jina.
ambaye
Usubiri kidogo, atakayekuja haikutaja jina. Wewe unasemaje? Unayo andiko ya kusema Yesu ni Mungu?
andiko kwamba Yesu ni Mungu. Andiko mbona ziko tele?
Moja.
Moja tu inathibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Aya, naomba unisomee Ufunuo wa Yohana anzia 7 umalizie 8.
Mpe asome. Sasa anaanza kufikiria Ufunuo wa Yohana. Akiangu ni mtihani. Batili iko batili tu, haki na batili hazifanani. Msomee tu.
Inasema mwalimu, Ufunuo wa Yohana, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Inasemaje? Ehe. Naam.
Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atayekuja, Mwenyezi.
Haya.
Nani anayanena maneno hayo?
Anayenena
Aha.
hayo maneno, hiyo maneno ni ya Yesu.
Hayo maneno ni ya nani? Safi. Anasemaje in verse 8?
Ngoja kidogo, lakini haimuhusu Yesu.
Atie Musu Yesu. Sasa Musu aje wakati ndiye atakayekuja
Mpe tumuulize inamhusu nani? Mpe huyo moja moja Ufunuo. Angalia huyu. Usu umesoma Ufunuo wa Yesu Kristo na nani?
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Ehe. Rudia tena.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo aliyopewa.
aliyopewa na Mungu.
Ehe. Mpe. Tunaambiwa haya ni ufunuo wa nani?
wa Mungu. Au ufunuo wa Yesu, samani.
Ufunuo wa nani?
Wa Yesu aliyopewa na Mungu.
Kumbe haya ni ufunuo wa Yesu aliyopewa na nani?
Aha. Na Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Kuna Yesu na kuna Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Imeandikwa wapi? Hapa ikaandikwa hivyo.
Kwani Mungu ni wawili?
Si nikuthibitishie.
Nasema hivi, subiri kidogo, ngoja kidogo. Mungu ni wawili, Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Ndio.
Kwa hivyo kuna Mungu mmoja na kuna nani?
Na kuna Yesu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu ni Mungu. Nitakupa maandiko. Nitakupa maandiko. Anwar, nitakupa maandiko.
Subiri rafiki yangu, nasema hivi, ufunuo wa Yesu aliyopewa na nani?
Sawa, si imeandikwa hivyo?
Aliyopewa na nani?
Mungu imeandikwa hivyo.
Kwa hivyo Mungu alimpatia Yesu nini?
Ufunuo.
Kwa hivyo kuna Mungu mmoja na kuna nani
Ndio. Na kuna Yesu ambaye ni mwanae.
ambaye ni mwanaye.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu si nani? Kwa hiyo si nani?
Yesu si? Yesu anayo uungu. Nataka nikuthibitishie.
Subiri.
Najua ingekuwa vyema, Anwar kidogo tu, ingekuwa vyema unipe time ni explain
Ngoja kidogo. Anaye, ngoja kidogo. Haya, toa evidence Yesu ni Mungu. Nakupa dakika 3.
safi kabisa. Nielezee umma uungu wa Yesu. Hivyo tu.
Haya, eleza, tunakusikiza.
Safi. Naomba unisomee Waibrania 1:9.
Haya, mpe asome.
Sawa.
Hatuna shida, sisi tunakusikiza tu. Uongo huwezi kutetea. Haki na uongo hazifanani.
Toa aya hata 200, hatuna shida. Toa andiko isomwe, tutasikiza tu. Sisi hatuna shida.
Waebrania 1:9 mwalimu.
Allah ametujalia subra. Inna Allaha ma'a sabirin. Sisi tunakusubiri tu hapa. Msomee.
Waebrania 1:9 inasema, umependa haki, umechukia maasi, kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Hapa unasikia kweli?
Nakusikia?
Hapa Mungu ananena kuhusu habari za mwanaye. Anamuita mwanaye kwa kuwa Mungu, yani anamuita mwanaye Mungu, Mungu wako ambaye ni yeye babake. Sawa. Sasa kama Mungu amemuita mwanaye Mungu, mimi nani kugairi kwamba si Mungu?
Hao ni Mungu ngapi?
Aje tuambie ni Mungu wangapi, lakini ameitwa, manake amezaliwa na Mungu mwenyewe.
Nasema hivi. Subiri kidogo, ngoja kidogo. Nasema hivi, umesema kuna Mungu hapa.
Itabainika leo. Ndio. Ndio.
Akamuona mwanawe akamuita pia nani?
Mungu kweli si kweli?
Sina shida, ngoja kidogo.
Sawa, umekubali. Twende.
Mungu akamuona mwanawe akamuita nani?
Mungu.
Kwa hivyo hapo ni wangapi?
Hapana. Manual. Manual. Sikiza, sikiza.
Rafiki yangu unaitwa nani? Ngoja Peter, subiri.
Mimi naitwa Peter. Kuna kitu uelewi.
Ngoja kidogo. Unaitwa nani?
Mimi ni Peter.
Peter, unajua kwa nini unakataa haya maneno? Mpe huyo 1:42.
Kwa nini?
Mpe, ndo nakupa Yohana 1:42. Ni hapa you either ukufuru, you disbelieve by saying that God is two, or you remain by saying God is one, and that makes Jesus not to be God. You cannot have both. Huwezi kusema Mungu ni moja na ukasema Yesu pia ni Mungu na ukabaki na Mungu moja, utakuwa na Mungu wawili. Sawa kabisa. Soma hiyo.
Inasema mwalimu, Yohana 1:42, akampeleka kwa Yesu,
Ehe. Inasemaje? Akampeleka kwa Yesu.
naye Yesu akamtazama akasema, wewe Usimoni,
Yesu akamtazama akasemaje? Wewe mpe. Si Petro ndo anaitwa Simeoni?
Ndio.
Na wewe unaitwa nani?
Peter.
Peter. Mpe, endelee.
Ndio.
Peter huyu ndo Petro.
wewe Usimoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa.
Wewe ehe, ehe, nawe utaitwa Kefa.
Tafsiri yake Petro, Petro au jiwe.
Ehe, maana yake we mpe. Ukisikia Petro Kiswahili ni nini?
Ndio hiyo jiwe.
Kwa hivyo wewe unashindwa kukubali maandiko iliyoandikwa kwa sababu wewe ni
Sawa.
Waislamu takbir. Sasa ashaanza kuelewa. Sasa rafiki yangu, tunakubadilisha jina leo
Ndio. Usinibadilishe, nabaki na hiyo hiyo.
na Biblia. Unataka kubaki kuwa jiwe?
Ndio.
Ukuwa jiwe kabisa.
Kabisa niko sawa.
Jiwe wewe inasikia kheri.
Ah, jiwe.
Inasikia kheri.
Itasikia. Kuna siku itasikia.
Kuna asubiri, kuna siku itafanyaje?
Nataka itasikia.
Oh, hiyo siku inakuja.
Nawadia.
Lakini sasa hii haisikii.
Nasikia.
Sasa rafiki yangu kidogo, mimi nataka nikuulize swali moja na unijibu.
Sasa nataka nikuweke sahihi. Niulize.
Wakati Mariamu amebeba
Aha. Ndio.
mimba ya mwanawe ambaye ni Yesu, anatembea barabarani na Yesu ndiyo Mungu na ni Mungu wake kama vile ni Mungu wako, yuko ndani ya
Ndio. Safi. Aha. Mariamu.
tumbo yake, sawa?
Aha.
Imagine wewe umempata Mariamu, unataka kuomba Mungu na Mungu yuko wapi?
Aha. Aha. Aha.
Yuko wapi?
Sasa tumboni twende.
Tumbo.
Endelea. Najua penye unaelekea, twende tu.
Sasa umekutana na Mariamu na umempata Mariamu amebeba mimba, ambayo hiyo mimba yule yuko ndani ni nani?
Aha. Aha. Aha, ni Yesu.
Ni Yesu, ambaye wewe unaamini Yesu ndo Mungu, sawa?
Kweli.
Na unaabudu Yesu.
Kabisa.
Unaabudu nani? Yesu.
Ndio.
Mariamu yuko hapa amebeba Yesu, yuko ndani ya tumbo yake.
Ndio. Ndio.
Ukitaka kuabudu utasema Baba yetu Mungu uliye mbinguni, au utasema Mungu uliye tumboni?
Atasema
Ah?
Sikiza, atasema babu wetu Mungu ulio mbinguni.
Sio uliye wapi?
Kwa sababu gani nasema hivyo? Nini? Kwa sababu
Waislamu takbir. Mimi narudia, nasema hebu narudia tena.
kidogo. Sawa.
Imagine unatembea barabarani, umekutana na Mariamu.
Aha. Aha.
Mariamu ana nini?
Mariamu.
Ana mimba.
Ndio.
Ndani ya tumbo yake kuna Yesu ambaye wewe unataka kuabudu, sawa?
Kweli.
Unataka kuomba Mungu wangu uliye mbinguni, au utasema Mungu wangu uliye tumboni?
Aha. Utasema Mungu wangu ulio mbinguni.
Sio wapi?
Tumboni.
Kumbe huyu uko tumboni si nani?
Nataka nikwambie
Waislamu takbir! Kumbe utasema Mungu wangu uliye wapi?
mbinguni.
Si uliye wapi?
Aha.
Si uliye wapi?
Sawa, tumboni.
Si uliye wapi?
Sawa, nataka nikuweke sahihi.
Si uliye wapi?
Tumboni sawa.
Kumbe huyo aliyeko tumboni si nani?
Hiyo ni maneno yako hiyo. Ni maneno yako hiyo.
Waislamu takbir!
Naomba
Ananielewa? Ya mwisho sasa, ya mwisho.
kidogo.
Subiri, ya mwisho.
Usini fix, don't fix me.
I'm not fixing you. Sasa nasema hivi.
Nataka kidogo tu, nataka unielezee hii. Tafadhali nakuomba.
Gani hiyo?
Unisomee Yohana 10, sijui utaanzia 30 mpaka 34.
30 tu sawa. Mpe asome. Haya, Mohamed, hiyo Biblia tayarisha ya Kizungu kwa sababu hawa ni yahiwahi. Yohana 10:30 tayarisha.
Inasema mwalimu, Yohana 10:30, mimi na Baba tu umoja.
30 soma. Mimi na baba yangu tu.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Ehe.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
Aya.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu,
Kwa sababu wewe Yesu uliye mwanadamu.
wajifanya mwenyewe u Mungu.
Mpe.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi miungu?
Leta.
Subiri.
Wacha nikuelezee. Nikuulize sasa swali hapo.
Niulize swali. Uliza sasa.
Sasa hawa Mayahudi wanasema eti Yesu kaklemu kuwa ndio Mungu.
Mungu.
Katika elimu ya Wayahudi wanajua kwamba Yesu hawezi kuwa nani.
Mungu.
Sasa Yesu hapo hivi akajibu akawaambiaje? Ukisoma 34, kwani haijaandika katika Torati yenu kwamba mimi nalisema kwamba nyinyi ni miungu?
Ehe.
Haijaandikwa. Sasa swali ni hii, wakati Yesu anaongea katika Torati, je, anaongea kama nani?
Haya. Uliza. Tulia.
Anaongea kama ashazaliwa na Mariamu ama anaongea kama nabii?
Haya. Hajasema niliongea katika Torah, anasema je, haikuandikwa katika Torati yenu?
Aha.
Hakusema mimi ndo naongea, haikuandikwa katika Torati yenu, ninyi ndinyi miungu. Swali sasa, subiri. Kumbe Yesu anawaita Wayahudi kuwa ni, ngoja, anawaita Wayahudi kuwa ni,
Umekopa kitu, umekopa kitu hapo. Umekopa kitu hapo.
nasema hivi 34 tunasoma, Yesu anasema haikuandikwa katika Torati yenu kuwa mimi nalisema ninyi ndinyi miungu, sawa eh?
34 nasoma vizuri. Aha. Aha. Nalisema. Aha, aha.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu, wewe na Wakristo wengine na Wayahudi ni
Aha. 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 Sawa, miungu sawa.
kwa hivyo wewe ni miungu, kwa hivyo wewe ni Mungu.
Yesu kasema hivyo. Usikwepe swali. Mimi niko hapo.
Haya sasa, haya mimi najibu, haya mimi najibu kama nani?
Sasa Yesu aliposema hivyo, anasema kama nani?
Mpe haya, mpe Biblia yenyewe ikujibu.
Kama mwana wa Mariamu ama analinena kama nani huko wakati anaongea katika Torati?
Sawa, uko tayari Biblia ikujibu au mimi nikujibu? Mpe. Unataka kitabu gani, Biblia ikujibu au mimi?
Jibu hiyo swali, jibu hiyo swali.
Biblia ijibu ama mimi?
Yesu anaongea kama nani katika Torati?
Haya sawa, mimi ndo nijibu au Biblia ijibu?
Unaweza jibu vyovyote tu, lakini jibu na Biblia.
Haya, mpe huyo. Soma hiyo Kizungu, hiyo ndo wahi hiyo. Hiyo ndo lugha ya wahi. Kitabu gani unasoma? Yohana 10:30 kwanza. Soma hiyo 10:30 maelezo.
Inasema mwalimu,
Aliposema I and my father are one.
The unity between Father and Son.
The unity between the Father and the Son. Who is the Father? God the Almighty.
Yes.
Who is the Son? Jesus Christ.
Yes.
The unity between the Father and the Son.
Yes.
The unity between God the Almighty and Jesus Christ.
Yes.
Mpe aendelee sasa usikilize.
The unity between Father and Son spoken of here is the same kind of unity
Ehe. Ehe. Is the same kind of unity possible ehe, and all his children.
possible between the Father and all his children.
Endelea.
The use of neuter form
Ehe. Ehe.
for one shows that the Father and Son aren't interchangeable.
Naam. Ehe. Aren't interchangeable. They are not one and the same. Endelea.
They are at one with each other, not one and the same.
They are at one. Ehe. Ehe. And the same. They are not one and the same. Endelea. 33 sasa hiyo.
Unaelewa kizungu bro?
They are not one and the same. Endelea sasa. Soma hiyo nyingine sasa.
Jesus denied being God.
Ehe. Ati nini?
Jesus denied being God.
Rudia tena.
Jesus denied being God.
Ehe. Hiyo ni kizungu. Jesus denied being God. Endelea. Ehe.
He quotes an example of how men can be called God.
Ehe. Unaona sasa, wewe mwenyewe ulisoma hiyo. How many? Anaanza kuchunguza. Piga Marko 13:32. Piga Marko 13:32. Mpaka nataka kuiangalia hii ni Biblia gani? Jesus denied being God. Hataki kuwa Mungu. Soma hiyo.
It says, if God knows something,
Ehe. If God knows something,
if God knows something which Jesus doesn't,
which Jesus doesn't, then
then Jesus can't be God himself.
ati nini?
Can't be God himself.
Endelea. Endelea.
We cannot know the exact time when Jesus will return.
We cannot know the exact time will return. Endelea.
Therefore, we must watch, be alert, and pray.
Therefore,
Ignore
naam.
the various claims that we can work out of Bible prophecy.
Unaona sasa. So Yesu unasemaje?
Ni sawa, ni Biblia umesoma chapter gani verse gani tafadhali?
Marko, mpe asome, mpe muonyeshe.
Sema tu. Sio.
Mpe 10:30.
Hii ni tofauti unasoma.
Hiyo ni Biblia.
Ni Biblia aliandika nani ama ni Wakatoliki?
Musaka hadi ni wakati.
Kama ni Wakatoliki mimi
Mpe hiyo Biblia ni kijana. Subiri kidogo.
sina haja nayo.
Subiri wewe. Hiyo Biblia imeandikwa na nani? Inaitwaje?
Kwani mbona hizi ni ya kizungu? Si nimekusomea? Mbona umekataa hii?
Hata hiyo si ya kizungu. Kwani kizungu?
Mbona umekataa hii?
Haya, soma hapo imeandikwa nini?
Mbona umekataa hii?
Soma hapo.
Mbona umekataa hii?
Soma hapo.
New European nini version. Hii ni gani? Usiniwacha hiyo.
Soma hapo, acha hiyo. Waislamu takbir. Anasema hii wacha hii si mzuri.
Sasa Anwar, muniambie huyu Yesu ananena maneno hayo kama nani pale kwenye vitabu vya sheria?
Wewe tulia, tulia.
Hivyo tu, hata nijibu kwa maneno yako basi.
Aya sawa. Aya, mpe huyo. Mpe huyo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Biblia yenyewe unakataa, unasema hii ni ya nani? Ni European version. Wewe ni Mwafrika wapi na wapi? Utaelewa European version wakati African Bible utaki. Iko wapi African Bible? Kule mama anataka mic, kijana anataka mic. Naongea na Waislamu dakika mbili nirudi kwenu.